Kwingineko, mtazamaji, kufuatia ukuaji wa miji na kudidimia kwa mapato ya kilimo, wakulima katika maeneo mengi nchini wanaendelea kuacha kilimo na kukumbatia uwekezaji katika sekta nyingine kama vile ujenzi wa nyumba za kukodisha. Lakini katika kaunti ya Kiambu, serikali ya kaunti imeweka mikakati kabambe ya kuongeza mazao katika kilimo ili kuwatia motisha wakulima kuendelea na kazi yao ili kuhakikisha kaunti ina chakula cha kutosha.
Kwa Patrick Mugo, mkazi wa Gatundu Kaskazini, kaunti ya Kiambu, na wakulima wenzake, kazi ya ukulima sasa imebadilika kabisa.
Tangu NARIGP waingie katika maeneo haya, nimeona tofauti sana. Hapo mwanzo kama mngelijua hii shamba ilikuwa barren. Yaani palikuwa maji ilikuwa inatoka barabarani, halafu yanafagia kila kitu. Lakini kwa saa hizi juu ya hizi terraces, kuna RDs na terraces na pia nimepanda hizi manapia. So zimefanya kuzuia ule unyonyoko wa udongo.
Yeye ni mojawapo ya wakulima waliofaidika na mradi uliofadhiliwa na Benki ya Dunia kwa ushirikiano na serikali kuu na zile za kaunti, unaolenga kuongeza uzalishaji na mapato ya wakulima katika kilimo cha ndizi, viazi, ufugaji wa ng'ombe wa maziwa pamoja na kuku wa kienyeji.
Watu sasa wameona kuna umuhimu sana wa kuwa katika society na wamekuwa, unajua walikuwa wanapoteza maziwa mengi sana. Broker anakuja ananunua maziwa, alafu after some time alafu anatoroka na pesa yao. Sasa tukiwa katika society, mkulima yuko na hakika maziwa yote ile ataleta katika society hiyo ni lazima atapata pesa yake.
The only one thing that we have not done in Kiambu, it is economic empowerment of our people. Our people have continued to be poor, despite the fact that the road may be good or the hospital in Igegania, there may be drugs. So what we are concentrating on right now is to make sure that there is more money in farmers' pockets. And there is no other better way of making sure that there is more money in farmers' pocket than the technology that we are talking about.
Wakulima wanahitajika kujiweka katika vikundi vya watu 30 ili kupata ufadhili pamoja na mafunzo kuhusu mbinu bora za ukulima. Katika kaunti ya Kiambu, mradi huo unatekelezwa katika kaunti ndogo tano za Lari, Kikuyu, Gatundu Kusini, Gatundu Kaskazini na Limuru.
Nimepewa new face. Na yale mazao ambayo yanatoka saa hizi siwezi linganisha na yale ya kitambo. At least it's not even more than double, it's more than. Yeah.
Chetu watu wamezoea kuuza mazao kupitia brokers, lakini watu tukiform groups tutakuwa na bargaining power ambayo itatuwezesha ukienda kwa soko sasa, hutaenda kama individual, utaenda kama group, na mtakuwa mkisema sasa mandizi yetu hatutauziwa, tutauza kwa bei hii, tutakuwa tukiuza kwa bei hii.
Katika hesabu ya idadi ya watu ya mwaka jana, kaunti ya Kiambu ndiyo iliyokuwa ya pili kwa wingi wa idadi ya watu baada ya kaunti ya Nairobi. Kwa mujibu wa takwimu hizo, kaunti hii ina watu milioni 2.4 na gavana James Nyoro sasa anasema mradi huo pamoja na mingine inazotekelezwa na kaunti hii itahakikisha kuna chakula cha kutosha kwa wakazi wa kaunti hii na kaunti jirani.
And they will be taught how to plant, spacing between the rows, spacing between the plants. How do you apply fertilizer? Do you put it on top, below, or sides? That is exactly what we are talking about, feeding ourselves and feeding Nairobi.
Victor Kiprop, NTV.